Crazy Rocket now available on PMBet.
Sasa hivi Kitimtimu ina mafanikio gani kwako?
Ni mengi, ni mengi sana. Achana na mafanikio yale personal ya mimi nini nini nini, lakini pia imetoa wachekeshaji wengi sana na hata wale wa zamani ambao kidogo walikuwa wameyumba, imewarudisha kwenye peak. Kwa hiyo kama producer mimi nitajivunia kwamba nimetoa wasanii wengine wenye comedy ambao wanachekesha na pia wale ambao walikuwa kidogo wameenda nje ya box nimewarudisha. Yeah.
Kipindi ambacho ulikuwa mjamzito, naamini hata Kitimtim ilisimama kwa muda fulani. Mlisema ni season 1, si ndio iliishia pale? I don't know.
Yaani kipindi mjamzito Kitimtimu inaendelea na ninashuti na hamjui.
Yeah.
Ilipofika ile miezi 9 kila nikitaka kushuti mtoto ananiambia wewe nawe tuliza kierere, mimi mwenyewe sitaki kushtuliwa, hebu tulia. Kwa hiyo kipindi kile ndo sikushuti, lakini nilikuwa location. Yaani mimi niko location kwenye Kitimtimu na direct kwa sababu sometimes na direct mimi mwenyewe. Niko kwenye Kitimtimu na direct, nimemaliza wiki moja, wiki iliyofuata nikaenda kujifungua. Kwa hiyo nilikuwa bumper to bumper kwa sababu ni kazi yangu na ninaipenda. Niko location every time. Yes.
Sawa, nimekuona pale ukimpokelea shoga yako Nandy. Sijajua ni pesa kiasi gani, hebu tuambie kwa ni pesa kiasi gani?
Shoga yangu kapewa milioni 3,500,000 na senti senti. Ila tuseme amepewa milioni 3. Hiyo 5 nitamkopa. Itakuwa hivyo, nimeenda kumchukulia. Ila I'm so proud of her kwa sababu hajatoa nyimbo sana, na yeye kumbuka tulikuwa tumejifungua wote pamoja. Mimba zenyewe zilikuwa hazitaki kazi, tunajing'ang'aniza. Kwa hiyo hakuwa on that peak, lakini mrabaha umekuja unasoma shehe milioni 3.
Kwa hiyo milioni 3 anaideserve.
Na hisi alideserve kwa sababu hakuwa on peak, hakuwa anafanya mambo zile shamra shamra zake. Mwaka jana alipata sijui milioni ngapi? Sijui 6, sijui 5, somewhere there. Alikuwa mtu wa kama watatu au wa 4 na alikuwa kwenye peak. Lakini sasa hivi mwaka mzima mnadhani mnajua alikuwa na mambo yake ya ndoa, mambo ya mimba, mambo ya kunyonyesha. Kunyonyesha ndugu yangu mtu sio kipengele kidogo. Kwa hiyo it's fine.
Bado unamficha sana mpenzi wako. Nini tatizo?
Ni mtoe wa nini ndugu yangu? Wa nini? Mpenzi mtoto. Mtamsikia kwenye ndoto mbona? Labda muende Kiringeni. Nimtoe? We baba we.
Zile stories za kusema umezaa na sugar daddy mzungu sijui zina ukweli?
Sidhani kama zina ukweli. Mimi nachojua nina boyfriend. Vizuri tu mambo ya sugar daddy. Unajua nahisi sugar daddy ni nani? Sio kwamba ni kamume ka mtu kaliko komaa kababu fulani hivi. Sasa kwenye kamume ka mtu hapo hapana. Mimi Mwenyezi Mungu atanipa dhambi zote. Lakini dhambi ya kutembea na mume wa mtu hiyo Mwenyezi Mungu amekataa na mimi mwenyewe nimeikataa. So namshukuru Mungu mtu ambaye niko naye kwenye mahusiano na tuna mtoto sio mume wa mtu.
Okay, ulijitahidije mradi mwili wako ukaweza kukaa na kurudi kama hivyo?
Yes.
Ulifanya vitu gani?
Ndugu yangu nilivaa ule mkanda nusra nife. Nilikuwa nakaa kama roboti. Nilifungwa kanga, nilikunywa dawa, sijui ni dawa, sijui ni maji ya moto. Yaani ilikuwa tu sema tu vyo pili ni kimbaumbao. Ila tuseme eti mazoezi gym. Gym tumwachie kibibi na Kajala. Mimi kwenye gym ni uongo. Kwa hiyo muda mwingi nilikuwa nafunga zile kanga na zile nini zinaitwa mikanda, na pia nilikuwa nanyonyesha sana.
Okay.
Kwa sababu mwanamke ukitaka urudi sawa, unatakiwa unyonyeshe sana. Ule sana na unyonyeshe sana. Hapo ndipo unapokaa sawa.
Moment gani ya umama ambayo huwezi kuisahau?
Ni nyingi, ni nyingi ndugu yangu. Achana na za leba nilizoenda leba mtupu ambao sisahau mpaka leo. Nikiingia Aga Khan lazima nivae kile kininja kwa sababu ni fedheha, niliacha fedheha pale, nilitembeza utupu. Lakini pia najisikia vizuri ile usiku ninavyokaa na mwanangu, namnyonyesha, namlisha. Sasa hivi naongea na nyinyi, yani akili yangu, yani sura yake iko hapa. It's so good to be a mother.
Okay.
Yeah, siwezi kuwaelezea ila namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kuna kitu chochote ambacho unamuonea wivu Nandy, maisha yake labda vile ambavyo anaishi na mume wake?
Kwa kweli hamna. Kwa kweli hamna. Sisi wote ni wasichana wapambanaji, kila mtu yuko kwa nafasi yake. Tunaongea sana, sio urafiki tena, ni wanafamilia. Ananishauri vitu vingi, tunachambana, tunatukanana, tunaendelea na maisha kwa sababu hakuna urafiki usiokuwa na changamoto. Kama urafiki hauna changamoto, huo urafiki feki. Lakini mimi na Nandy we are good. Kumuonea wivu hapana. Sema kuna muda tu akiongeaga na bwana kibibi. Yaani kuna jinsi anaongeaga ile kinini mpaka najiangalia, Hivi mimi ni mwanamke au ni tomboy? Mbona mimi bwana naongeaga naye yo what's up? Yaani kwa jinsi ukiwa naye akiongea na bwana wake, wewe mwenyewe unajiangalia pe, unakaa pembeni unajiangalia, hivi mimi naongeaga na toni gani na yule baba wa watu jamani? Kwa kile nahisi akashazoea sasa sisi wachaga na kubembeleza mwanaume which and where.
Okay, hapo hapo hujawahi na wewe kutamani pengine umzawadia baby daddy gari kama Nandy alivyofanya?
Oh Jesus, tutasubiri hapa Yesu arudi, aje na Masiha, aje na Wayahudi, mimi nimzawadie mwanaume gari. Ah jamani, wewe, hebu niache. Kanunue kiwanja hapo Kibololoni. Ah, hapana, siwezi, siwezi mimi bado. Mimi bado moyo wa utoaji bado. Mungu niombeeni. Niombeeni. Ila sina.
Sawa, lolote la kumalizia kwa
Mashabiki zako wa Kitimtim.
Ah, tunawapenda sana kama mashabiki zetu wa Kitimtim jamani.
So far tumemwona Zunde amerudi. Nani yule dadake Zunde naye vipi tutamwona akirudi pamoja na nani?
One thing about story na hizi kazi zetu za sanaa, lazima ifike sehemu vitu vibadilike.
Okay.
Leo unaanzisha karakta nyingine, unaiacha iendelee, kesho unabadilisha, kesho unafanya hichi na hichi. Kwa hiyo tulimweka Zunde kidogo, Masantula na Dazu pembeni ili kubadilisha story, na pia kama nilivyosema Kitimtim inawapa karakta wapya, wasanii wapya platform. Tukamleta Ringo yule tunamjua alikuwa hayupo muda mrefu, tumemleta. Kwa hiyo hivyo hivyo wanaendelea. Lazima game ulifanye fanye hivi.
Okay.
Yes. Kwa hiyo wote watarudi so far. Yes.
So Zunde kakupa nini?
Kwa mapenzi, mapenzi.